Katika taifa la Nigeria, taarifa zinasema kwamba mmoja wa makasisi wa Kikatoliki waliokuwa wametekwa nyara na watu wenye silaha katika jimbo la kaskazini mwa Nigeria la Kaduna amepigwa risasi na kuuawa na watekaji mara baada ya kuwa amepokea fedha kwa ajili ya kumkomboa. Padre mwingine ambaye pia alikuwa ametekwa na watu hao, yeye ameachiliwa huru siku ya jana. Taarifa ya kanisa Katoliki imesema kuwa mwili wa Padri John Mark Cheitnum umegundulika siku ya Jumanne, na taarifa imeeleza kwamba mauaji hayo ni ya kutisha. Mwenyekiti wa shirikisho la Wakristo katika taifa la Nigeria katika jimbo la Kaduna ameliambia shirika la habari la BBC kuwa watekaji walikuwa wamepokea fedha kwa ajili ya kumkomboa. Baada ya kuwa wamepata fedha hizo, taarifa inasema kwamba watekaji hao waliwaongoza wale ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kumkomboa hadi katika mwili wa kiongozi huyo ambaye alikuwa tayari amekwisha kupigwa risasi. Hata hivyo, watekaji hao walimwachilia Padri Donatus Cleopas, na haijajulikana wazi ni kwa nini mmoja wa mapadri hao aliuawa na watekaji wake. Viongozi hao walitekwa kwa mtutu wa bunduki walipokuwa katika makazi ya mapadri katika kijiji cha Yadin Garu siku ya Ijumaa. Viongozi kadhaa wa Kikristo, wengi wao wakiwa ni Wakatoliki, wameendelea kutekwa na watu wenye silaha katika taifa la Nigeria. Watatu kati ya hao wameripotiwa kuwa wameuawa na watekaji wao. Watu wanaoachiliwa na watekaji katika taifa la Nigeria mara nyingi huachiliwa mara baada ya kulipiwa fedha kama kikombozi. Nigeria imeendelea kuandamwa na wimbi la ghasia za magenge yenye silaha, na serikali ya Rais Muhammadu Buhari inakabiliwa na ukosoaji mkubwa kwa kushindwa kukabiliana na ukosefu mkubwa wa usalama.